Yeah. Okay. Natoka mtaa naenda mitaani, leo Kalesa, kesho train ama ndai, kutoka kona zote za nai 254 majuu Naija mpaka saa hii, unaielewa?
This is beat repping Naija.
Basi we njoo kuja hapa utupe maono, kani formations ama juu ya players, toa pia predictions na banta KPL, Serie A hadi PSL, League One, Bundesliga, PL, matona zote na michezo zote.
2 1 2 1 2. Sasa Salata naona tu
Hapa ndio platform, basi tujibambe pale social, subscribe, like na ufollow, drop pia comment pale WhatsApp Joju. Hapa ndipo na sisi tupo analyst wa mtaa.
Wanakosa ule mwingiliano.
Yeah. Niaje, niaje, niaje. Poa sana. Leo tunapiga analyst wa mtaa kutoka mitaa ya mbali. Leo tumetoka Nairobi, tuko place inaitwa Kibwezi. So tunapiga analyst wa mtaa kutoka Kibwezi, tuko hustle huku kiasi. Big up to Kibwezi, ni place poa sana, nimeilike. Kaweather si kabaya, kulikuwa na joto sana jana, leo mvua inanyesha asubuhi, but ndo hivyo kuko mazee. So twende kazi kutoka Kibwezi. International break is over na tumerudi shughuli mazee. As always mazee, analyst wa mtaa ndio sisi, analyst wa mtaa ni wewe, ni mimi, na hapa tunabonga tu story ya analysis of what's going on in the sports world. Nimewahata mazee, last week pia sikufanya kitu, lakini ndo hao sisi tumerudi. Unaona hiyo positivity where niliwashow clip yangu ya last kwamba pia mi kuwa na page ingine inaitwa Positivity Stories, na hapo si ubonga tu ku encourage wasee, wakuwe na hope, wakuwe na motivation na tuzidi kuzidi, ama vipi? So tafadhali enda kwa hiyo page mazee, at least tutusikize, tusaidiane hapo hivyo pia, ama vipi? Yeah, haya tuanze na news mazee. Kuna history ya Israel na Palestine imehappen over the past one week, 1.5 weeks mazee, na imekuwa noma and sahii ina affect hata sports world. Kuna varied views obviously. Kuna wase wana support Israel, kuna wase wana support Palestine, na imeanza kucreate ka division kiasi hapa sports world. Tuliona Zinchenko alipostingi kwa Insta stories zake akasema "I support Israel", ikaleta kelele kiasi nini nini. Tumeona Cantona ameongea, tumeona watu wameanza kupatiana feedback hapa na pale, pia maclubs zinapatiana feedback pale, hapa na pale. But this week mazee, Mo Salah ame come out na ametoa vida fulani na ameongea mazee, na amestand na Palestine pale. So sijui, I think it's a very emotive topic. Naona inaleta divisions, but I hope haitaharibu sports. I hope hakutakuwa na sanctions. Mnakumbuka Ozil mwenye alikuwa Arsenali alisema story fulani na ika end up mpaka akafukuzwa kutoka kwa team. So sijui hii itakuwaje, juu ina play out both sides. So wacha tu watch, lakini si poa, si poa mazee story. Let's wish for the best and let's hope for peace kwa hii dunia yetu. Tukiangalia kwa hiyo story mazee, Benzema naye French government iko against yeye kusupport watu wa Gaza. So kuna rumor ati mpaka imefika place yenye wanaitwaje hao hasa wa Europa, wase wa Euro wanafikiria hata kumstrip mazee Ballon d'Or yake juu ati amesupport watu wa Gaza. I think hii kitu tu ina get out of hand mazee. Sasa mbona iko tu na madrama? Anyway, peace to the world mazee. Kuna huyu player anaitwa Tonali ako Newcastle mazee, ameshikwa na history ya betting mazee, na kuna venye anaweza baniwa kutoka kwa sports. So apparently amekuwa akiplace bets kwa AC Milan na anatumia illegal sites ama illegal platforms, na sasa wamemshika na kesi yake inakuwa investigated, na ikikuwa mbaya anaweza chujwa, anaweza baniwa kutoka kwa ball. Mi si understand the story ya betting. Kubet ni kubet, lakini sasa sijui juu hao ma players kubet, juu hao ndio hucheza. I think hapo ndo noma inakam. Sasa unajua ule Ivan Toney alichujwa kutoka pale Brentford juu ya hiyo story tu ya kubet tena. So I think ina get out of hand. Kuna msee alishikwa hapa hivi Kenya juzi, sijui ndo msee alikuwa ana organize ma betting, alishikwa kwa Kindai. So hata unashindwa sasa ligi yetu mazee inaenda wapi kama tushaanza kubet? Na hata hatuna Hatuna kitu maze, hata hatuna sponsor wa ligi. Maze hizi vitu ndo zinaharibu ball ya Kenya, na tuna federation ita come through isort hizo story maze, si poa. So hiyo ndo story ya Tonali maze. Rugby World Cup imenoga kunoga maze, na iko interesting sana. Ngara tubonge story ya what has happened. Kwanza nitaanza na boy wangu Yano maze. Pole sana Yano. Ireland walichapwa maze, wakatoka, walichapwa na New Zealand pale hivyo quarter finals na wakatoka. So New Zealand wako semis, wako na Argentina pale. Argentina walichapa Wales. Alafu England pia wameingia hapo, walichapa Fiji, na South Africa pia wako hapo, walichapa France. Very close. South Africa na France ilisha 1 point difference maze. So host nation walikikiwa out. So semi-final pairing ni Argentina wanakutana na New Zealand, alafu England wanacheza na SA. Obviously tunarutia SA, but I think New Zealand wanakaa strong sana sana sana. But Yano mazee iza sana. Timu yako ilitry lakini World Cup haikuwa yao. So hizo ndo pairing za World Cup semi-finals. Haya, predictions as always mazee, the most exciting part of the show. So ndo hawa sisi tunataka kupatiana predictions za hii weekend. Sofapaka Kenya Police, nitapatia Kenya Police hiyo game. KCB wanacheza na Ulinzi, nitapatia KCB, though Ulinzi nimeona wameanza kukam. Bandari wanacheza na FC Mombasa, napatia Bandari juu FC sijui wako wapi hii season. Shabana wanacheza na City Stars, nasema Shabana watapata win yao ya kwanza hii game. Niko very positive juu yake. Alafu the big game of the weekend, Tusker wanacheza na Gor, hiyo naita draw. Liverpool Everton, Merseyside Derby, napatia Liverpool hiyo. Newcastle Crystal Palace, napatia Crystal Palace. City Brighton nitaita draw. Chelsea wanacheza na Arsenal. Hiyo nitapatia Chelsea. Sijui kwa nini niko na feeling wanaweza come through hiyo game. Sheffield wanacheza na United. Na hope United watashinda. Though huwezi jua. Hizo ndo predictions za hii wiki. Wacha niepe kwa kaka mvua na nyinyi mko na weekend poa ama vipi? Analyst wa mtaa, tuko out.